Stori ya Diamond Platnumz kununua gari jipya aina ya ROLLS ROYCE Cullinan imekuwa ni miongoni mwa stori kubwa sana huku mtandaoni, na yeye mwenyewe sasa hivi ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram inayoonyesha idadi sasa ya magari yake yote ambayo yapo nyumbani kwake pale Mbezi. Yamefika 7 sasa hivi ukichukua na idadi ya magari yale ya zamani. Ameweka video hiyo na kuandika, "I received my ROLLS ROYCE Cullinan 2021 0 km today. What a blessed day." Akaweka emoji ya kushukuru, #SwahiliNation, #WCB for life, #Wasafi. Watu wengi wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments kumpongeza. Naona pia familia yake, Queen Darleen amekuja kuweka emoji za moto, akanyosha mikono juu. Juxi ameandika "Big moves King Way." Baba Levo ameandika "Baba watakojoa dagaa", akaweka emoji za kucheka. Aunty Ezekiel ameandika "Nasib Abdul." Enos B ameandika "Bowling", akaweka emoji za moto pamoja na emoji ya power. Salama Jabil ameandika "Why not?" Uncle Shamte ameandika "Halipatikani popote nchini isipokuwa nyumbani kwetu tu. ROLLS ROYCE, hongera Nasib." Huyu mwingine ameandika "Congratulations." King 98 Official kutoka Zimbabwe ameandika "Motivation", akaweka emoji ya dollars pamoja na emoji ya bendera ya Tanzania. Swizz Beatz, executive producer kwenye albamu yake, ameandika "The Boss." Unafahamu Diamond alikuwa huko Marekani na amespendi muda mrefu sana na Swizz Beatz, akikutana pia na mastaa wengine Busta Rhymes, Snoop Dogg, Wiz Khalifa na wengineo wengi sana. Diva the Boss ameandika "Boss", na ukienda kwenye page ya Diva sasa hivi amebadilisha mpaka profile picture, ameweka picha ya Diamond Platnumz. Juma Lokole ameandika "Tuwakumbushe tu kwa Afrika mnaomiliki ni wasanii watatu tu bas. Kwa Tanzania nzima ni wewe peke yako." Zari the Boss Lady amekuja kuandika "Glad you choose the colors we agreed on. Congratulations", akaweka emoji ya moto. So hapa anachokimaanisha Zari ni kwamba anafurahi kuona Diamond Platnumz amechagua ile rangi ambayo walikubaliana. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ni kwamba kabla hata Diamond hajainunua ama kuagiza gari hii tayari alishakuwa ameshafanya mazungumzo ama amejadili na Zari, na Zari akamshauri kuwa aagize hiyo rangi ya blue, na ndio hicho ambacho Diamond amekifanya. So hapa Zari anampongeza kwa kuwa ameichagua ile rangi ambayo walikubaliana wachague. Unafahamu huyu ni baby mama wake, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi kama hivi lazima atakuwa anamshirikisha kwa namna moja ama nyingine. MC Garabia ameandika "Tushasahau na habari ya tuzo, #SwahiliNation." Na watu wengine wengi hapa. Naona comment ya DJ Omi Crazy ameandika "Maelekezo umebust bigi." Cyril Kamikaze ameandika "Hongera sana brav." Mheshimiwa Hamisi Kigwangala ameandika "Congrats for the step of what use is a life without dreams and ambition. Be grateful to Allah for you have lived to see yours. Such a great day for you. Enjoy every bit of it." So far kwenye hii comment ya Kigwangala kuna replies zaidi ya 17. So hao ni baadhi ya watu ambao wamepita tayari kwenye post ya Diamond Platnumz. Mashabiki pia wengi wamekuja hapa. So far post hii na lisali moja ikiwa imeshapata zaidi ya comments 7519. You can imagine ni namba kubwa sana hii. So maybe baada ya masaa mangapi huko mbele kutakuwa kuna namba kubwa sana hapa ya comments. Mange Kimambi ambaye tunafahamu ali trend sana kipindi kile ambapo Diamond ameagiza zile Cadillac. Aliongea sana Mange akisema kwamba zile Escalade ni Uber huko nchini Marekani, na mengi sana kama ulikuwa unafuatilia uliona yaliyoendelea kutokea kwenye page yake ya Instagram. Sasa leo ameamua kumpongeza Diamond Platnumz kwa kununua ROLLS ROYCE. Ameweka hiyo video na kuandika "This is where you don't hate, you congratulate", kwa maana kwamba hapa ndipo ambapo huwezi kuchukia zaidi tu ya kupongeza. Big up, this is ain't no Uber. Akaweka emoji za kucheka kwa maana kwamba hongera, hii sio Uber. Asiyekubali hapa hata ununue dunia hatokubali. This is a real flex, kwa maana kwamba ametisha, anamsifia tu kwamba Diamond hapa alivyofanya ni level nyingine. Ndio maana anasema kwamba asiyekubali hapa hata ukinunua dunia bado hatokubali. Hii ni post ambayo ina comments zaidi ya 2195 ikiwa na lisali moja tu. Kama unavyoelewa tena, Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wana nguvu kubwa sana huku mtandaoni. Page yake na followers wengi sana, zaidi ya milioni 5.7 mpaka sasa hivi, na asilimia kubwa ya vitu vingi ambavyo anavipost huwa vina spark conversation huku mtandaoni, watu wanadiscuss sana na mambo kama hayo. So watu wengi wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments kuja ku andika ama kuweka mitazamo yao kutokana na hiki ambacho Mange amekiandika. Kuna huyo anaitwa Mick Van Quick ameandika leo mbona Kiingereza jamani. Mange akamwambia uoni gari yenyewe imekaa ki-English. Baba Levo ameandika safi sana Mange mtoto wa Kigoma. Kuna huyu kamanda Mzee Mkavu ameandika uba zile pembeni. Huyu mwingine ameandika mwenye namba ya Mwijaku please. Dogo atafilisika kwa kuwasikiliza Watanzania, sisi tunataka ndege.
Okay, so huyu anasema kwamba kwa sababu pressure ya watu huko mtandaoni ilikuwa ni Diamond anunua ROLLS ROYCE, wengine ndio hivyo mashabiki zake wakitaka anunue private jet. So huyu jamaa anasema kwamba Diamond atafilisika kwa kusikiliza mashabiki. Huyu mwingine ameandika nimefika salama jamani, nimetoka kiwandani kabisa. Sasa ona wabongo ambavyo wako faster. Yaani kuna jamaa ameanzisha page ambayo inaitwa ROLLS ROYCE ya Diamond. So anasema kwamba yeye ROLLS ROYCE ya Diamond amefika salama kiwandani kabisa na makaratasi kayachana Esma. Sawa. Huyu mwingine anaitwa MC wa kwetu ameandika haha, Mange litafute popote basi tujue ubaya wake tupate pa kushikilia ili tupumue kidogo mjini. Mange akacheka. Official Ray 402 ameandika huyu dada dhambi zote zitamuingiza motoni, ila kusema ukweli pekee kutamfanya arudi peponi. Nadhani anamzungumzia Mange Kimambi. So hizo tu ni baadhi ya comments ambazo watu wameziweka huko mtandaoni baada tu ya Diamond kuposti hiyo video inayomuonyesha akiwa amekaa juu ya hiyo ROLLS ROYCE na pembeni kuna magari yake yale mengine hapo nyumbani kwake. Lakini pia Mange Kimambi naye akiweka mtazamo wake, kwanza kumpongeza Diamond baada ya kumcriticize, kumponda sana kipindi kile alivyonunua zile Escalade mbili, unaona. So sasa hivi huko story kubwa ni hii ya Diamond kununua gari hili jipya la ROLLS ROYCE, na kwa mujibu wa maelezo yake anasema kwamba ni 0 kilometer, sio mchezo, ni hela nyingi sana ambayo imetembea. Nimeona kwenye video moja yuko na S2 Keys wana drive kwa mara ya kwanza kama na test hivi na nini, anasema kwamba imemgharimu zaidi ya bilioni 2 kwa mujibu wa maneno yake, au sio? Sipunguzi wala kuongeza chochote hapo, au vipi? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.